If you have come across this yesterday's newspaper, The Standard, the front page ilikuwa na ile headline ya the handout season. Kitu yenye ilini attract zaidi ni ile sub headline pale chini that was trying to explain more about the handout season. So the handout season comprises of the things these politicians do, how they use bundles of cash, multi-billion pledges,
Junet Mohamed okelo kaendi milion adi?
ama pia watu kupanga laini kupokea kitu ili waweze kuwafanyia kitu in favor of the politician for their own gain, but pia sometimes wanafanya hivyo to counter effect the united opposition.
Gavana Simba Arati sasa ile mbinu ambayo amebakisha ni ya kuleta magoons watupige vita.
Critics pia walikuwa wanauliza, if this is how the Kenyan politics nowadays is, je, itakuwaje pale tunapoelekea the general elections? Juu sahii imekuwa ni kama the person ama the politician with the deepest pocket ndio mwenye anakuwa in favor more than the one ambaye labda hana kakitu.
Hana kakitu.
So watu wanajaribu kujiuliza, what about the young visionary leaders ambao wako na ideas, wako na vision
Vision, maono
ya kupeleka hii Kenya mbele, lakini sasa ukiangalia mifuko yao hawajafikia ile uwezo wa kufanya labda kama ni campaigns zishike
Nyinyi mmejitokeza wengi namna hii.
ama kama ni kutoa kitu kwa wale wananchi.
It's a win for the mwananchi mwenye anatumia akili.
Yeah. Mwenye anatumia akili.
You know.
Yeah.
But kwa mwananchi mpumbavu, which unfortunately ni most people.
Shanzi sana.
Most people, yeah.
Unaelewa? It is a loss kwa sababu ukiletewa pesa, tumesema mara nyingi, ukiletewa pesa, huyu mtu atakufuata na gun, hakikisha umemvutia.
Yeah. Wewe chukua tu.
Chukua pesa, eka kura yako mahali pana stahili.
Pana style.
Sasa kama wewe ni mpumbavu, utaona kama mtu kwa amekupea pesa, you will have the hopes that wacha nimvutie, probably akiingia pia ataendelea kutupatia, nikienda kwake na sijui fee ya mtoto atanilipi.
Ataendelea kutupatia pesa. Na hapo ndio atanilipia. Hapo ndio watu wengi ama wananchi wengi wanakosea. Unajua, the moment let's say this politician has paved his way ama her way into the office through cash, akiingia pale you owe him nothing. Already ashatumia, na akifika pale ni kama anataka kucompensate. That's why unaweza ona for the next 5 years politicians wanaingia kwa ofisi, hakuna kitu wanafanya ama labda wana underperform, but sasa ikikaribia general election anakuja tena na cash juu ama accumulate.
For sure.
Anajua kwamba akikuja akipeana bado utamvutia. You are just there for the short term gain, ambao sasa huwa watu wengi wanakosea sana. Lakini pia tumekuja tukaangalia kuna hizi tactics ambazo labda mwanasiasa hata kwambia directly kwamba hii ni pesa yangu nivotie, anakuja nayo in form of economic empowerment ama youth empowerment ama labda hustler funds, vitu kama vile.
For sure.
Like hakwambii directly hii pesa ni yako nivotie, but anairebrand in a way hiyo bribery haitaonyesha kwamba it's a bribery.
That is the new way. Na ndio maana unasikia the government imekuja na hizi economic empowerment.
Economic empowerment.
Na zile nani amezipiga sana? Kindiki.
Wapi ya mtu? Hii ni ngapi? Hii ngapi?
1 million.
Kindiki.
Bro, unajua bili ya Kindiki ya transport na logistics ni bigi kuliko ya president.
Ya transport Ya president.
Amezunguka hii nchi bro, kila mahali empowerment, but in reality ni kujaribu, anajaribu kununua hizo kura zake.
Akienda
Kila msee sahii, hata Raymond Omolo, PS for security, kazi ni empowerment tu kila mahali.
Raymond Omolo, ya. Yeah. Na security na nini?
PS sahii, kwani fikirini alikuwa anafanya nini ile siku, hiyo siku alikuwa ameita youth empowerment, unaelewa?
Si ile ya juzi. Youth empowerment.
So all these people, the cabinet, wase wanafaa kusaidia gava ku execute on its plan and waweze kupigia kura Ruto 2027.
Manifestos have become so useless. I think it's a battle for the one who has a lot of cash
Money is a commodity, isn't it?
against the one ambaye hana. Hawa watu wetu ndio ambao wanatufelisha ama wanatuangusha.
The biggest problem in Kenya is not the politicians, it's the voters.
Yeah. It's the voters.
Because as a voter, wewe ndio unafaa kujua what you want for your country.
Yeah.
Wewe ndio unafaa kujua hii shilingi 2 nikichukua ama shilingi 500, shilingi 1000 nikichukua, it may be good in the short term, but in the long term I'm denying myself the developments that I would get na mtoto wangu na mtoto wangu.
Itani affect. Yeah. Yeah.
Kwa sababu the moment umechukua hiyo dhao, huyo politician ashamalizana na wewe. Akiingia pale bro, a good example ni mtu kama Jalango.
Ata make sure inarudi. Jalango, yeah.
Jalango alikuwa anasema akiendea MP ya Lang'ata, budget yake ilikuwa 50 million.
Lang'ata. Million.
Hiyo ndo alikuwa anajua hiyo ndo pesa yenye atatumia kupata.
Hiyo seat.
Unataka kujua, alisema by the end of it ali double plus. Maanisha alitumia hata tuseme tu 100, lakini alisema over.
Almost 100.
So I want us to do a simple mathematics, si ndio?
Yeah.
Alitumia 100 Million, si ndio? Nataka tuona member of parliament analipwa do ngapi? 1.2.
1.12.
1.2 million. 1.2 million mwaka ina mwezi ngapi? Times 12. Hiyo ni 14. That's one year. Times 5, 72.
For 5 years.
So nataka kuniambia ametumia 100 million ili alipwe 72.
Kupata 72. Uongo.
You understand? Na what made this campaign very expensive is just the handout. Kwa sababu kabla uongeleshe watu lazima umpatie.
Wapatie kitu.
Kama ingekuwa una run bila kitu, hii campaign ingemcosta 1 million. That means hii 72 million within 5 years ingekuwa fair kwake. But they've made it in such a way, even in the most remote areas, to run for MP you need at least 10 million.
Juu lazima uende ufike kule, you issue out money.
Unaelewa? Lazima upeane do.
And not just money, a lot of money.
Exactly.
I think hapo pia tunagusia mostly kwa wale wanasiasa ambao they want to counter effect the opposition. Hizi stories za goons.
Gavana Simba Arati kwa sababu ameshindwa kutuongoza kama wabunge wa Kisii na hana uwezo wa kutuongoza. Sasa ile mbinu ambayo amebakisha ni ya kuleta magoons watupige vita.
Unajua goons pia ni wase wamekuwa hired kuharibia mtu mwingine ambaye labda ni msee wa opposition. Ukiangalia hii rally ya juzi ya Linda Mwananchi,
Munaniona vizuri? Pale kwa mti mnaniona vizuri?
Pale Kisii. Hiyo mimi nilikuwa nasoma pale The Standard. Walikuwa wanasema look at the irony. Linda Mwananchi inamaanisha protect the citizen.
The citizens, yeah.
But the citizens, us the citizens are trying to attack the Linda Mwananchi movement. Unaona ile irony vile inaingilia?
Yeah.
And it's because these people have been hired, they have been paid some amount of cash to go and counter effect the opposition.
Kwani kuliendaje Kisii majamaa? Si Linda Mwananchi walikuwa huko jana. Nasikia tu naona tu mavideo watu wanapigwa na mawe. Kuliendaje?
Kuna ile video yenye ilikuwa ina trend pale, kuna hadi wamama mzee, wamama wako katikati ya polisi wakirusha mawe kwa zile gari za wale jamaa wa Linda Mwananchi, the Linda Mwananchi convoy. Sasa watu wanajiuliza kama polisi uko pale, hawa watu wameshika marungu, wanashika mawe, wanarusha watu, mbona hawaingii pale kuintervene? Kuna mama mwingine pale mpaka anaitisha mawe, bring in more, more stones, Turushe, na polisi ako tu pale karibu, hakuna kitu anafanya.
Turushe.
Kuna paka gari ya David Maraga pale iligongwa na ikaharibiwa. The former chief justice. Sasa kama chief justice ambaye is a symbol for a constitutional law, ni mse mwenye labda anaonyesha kwamba sheria inafaa ifanywe hivi, yeye amekuwa attacked kwa convoy ya Linda Mwananchi. What about the normal mwananchi? Are you safe to participate in a public rally?
No.
Nyinyi mmejitokeza wengi namna hii.
No. They've normalized it so much that now walking without a goon as a politician is now abnormal.
Yeah, is now abnormal. Ni kama hiyo ndio security yao.
Yeah.
Na ukiangalia hawa goons unaweza wa link up na wase wenye ni prominent kwa katika politicians. Unajua kwa ile video kuna wase walikuwa wanaimba pale Simba Arati. Na unajua Simba Arati ako under Kenya Kwanza. Na pia walikuwa wanaimba Ruto. Logically ukifikiria ni kama ni wase they are state sponsored goons, ambao sasa hiyo ndio kitu ambayo inazidi kuturudisha nyuma kama Wakenya. Mi niliona zile gari bro zikirushwa mawe, mtu ako na rungu anarusha pale. Sasa unashangaa Linda Mwananchi bro, he is supposed to protect us. Linda Mwananchi anatulinda sisi against this bad government, alafu sisi bado tunamwattack.
Na nyinyi ndo mnampiga.
Kitu ningependa tu kuambia watu, mwanasiasa amekaa pale amekupatia thao, hiyo thao tu unafaa uchukue, but pia ukienda pale kwa polling station ama pale kwa voting, kuwa tu wise, use your conscience, try to find out, try to analyze who is the guy that is good for my future.
This is what you're not understanding. Who is best for his future ni mwenye anampea do. So the question is, na ndio maana watu wanasema nation is bigger than one person. Unless we have that kind of thinking, hii story haiwezi isha, because in reality huyu mtu mwenye anapatia msee do is the best person for him, because what is good for you is not good for this country. Something can be good for you 100%, but it's bad for this country. You should be able to say that my love for this country surpasses my love for self gratification.